Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, mtume mwadilifu, mtume aliyetumwa na risala hii ya Qur'ani ili iwe ni uongozi kwa ili ipate kuwa ni uongozi kwa watu wote. Basi ndugu Muislamu na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa Kenya, basi leo tuko katika mji wa Marigat, katika maeneo yanayojulikana kama Marigatini, mkabala na msikiti wa Jamia. Na alhamdulillah, lengo letu la sisi kuwa hapa ama kufika sehemu hii ni kujaribu kukutana baadhi ya ndugu zetu na tuweze kuzungumza nao mawili matatu kuhusu neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema hakuumba majini na binadamu ila kwa lengo la ibada. Kwa hivyo ndugu Muislamu, leo katika Da'wa Mtaani siko peke yangu, niko na al-akhi Ustadh Muhammad Mawembe yuko nyuma yangu, ningeomba kidogo naye aje wasalimie kidogo, tuwe salamu tu alafu tuweze kuendelea inshallah. Kwa hivyo leo tuko katika mji wa Marigat, maeneo ya Marigatini. Kwa hivyo namuomba al-akhi Ustadh wangu naye aweze kuwasalimia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni neema ingine ambayo tumepata kuweza kutembea katika viunga vya Marigat ili tuweze kulingania kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karibu mwalimu.
Basi ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa, tuna furaha tena kuleteni Da'wa Mtaani, na kama tulivyoeleza hapo mwanzo, hii ndio kazi aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alionekana akirudia Abu Jahal zaidi ya mara 7 kwa siku moja. Sisi je, mbona tuchoke kukufikishia watu ujumbe huu la ilaha illallah? Basi hapa katika maeneo haya Marigatini kuna sehemu ambapo kwamba wazee wanabarizi na wanaketi kidogo. Ningependa kujua wako katika ni watu aina gani na wanafuatilia vipi? Naam, naam. Asalamu alaykum wa barakatuh. Naam, naam, haji. Mgani wazee? Uko salama? Asante. Naweza songea mzee, karibu. Mimi naitwa Ustadh Abubakar. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Renson.
Eh?
Renson.
Denson. Denson eh? Asante sana. Mimi ni Muislamu. Denson, wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante. Kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 16. Inasema japokuwa ni Mkristo usione haya. Ukiwa ni Mkristo usione haya. Na Qur'ani sura ya 5 aya 72 inasema, na utaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo. Kwa hivyo wewe ni Mkristo wa dhehebu gani?
Deliverance Church.
Oh, Deliverance Church. Asante sana. Mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Musa. Je, na wewe ni Mkristo kama nani ndugu yangu?
Mimi ni Mkristo kama Yesu Kristo.
Oh, kama Yesu Kristo. Asante sana. Je, ushawahi kusikia kuhusu Uislamu?
Bana, sijawahi.
Naona umeketi mkabala na msikiti na mara nyingi mko maskani hapa mmetulia, mmeketi. Je, mnasikia ule mwito unaita Waislamu kuhudhuria katika ibada, inasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Je, unajua maana yake inasema nini?
Hapana.
Okay. Inasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illallah, nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya alal salat, njooni katika kusali, njooni katika kusali. Hayya alal falah, hayya alal falah, njooni katika khairi ama njooni katika mafanikio au kufanikiwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hayo, huu mwito unasikia mara 5 kwa siku. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa ndiyo ndugu yangu, kama wewe ni Mkristo, unakwenda Jumamosi au Jumapili?
Jumapili
Kwa hivyo leo umekwenda kanisani au la?
nimekwenda.
Umekwenda, umetokelezea, sio?
Ndio.
Asante. Je, unaweza kuwa na swali yote pengine kuhusu Uislamu?
Hapana.
Asante. Basi mimi nimekuja na lengo langu mimi kuja hapa ni kukukaribisha katika Uislamu. Kwa maana Mungu hawezi kuwa ni mmoja alafu alete vitabu tofauti tofauti, ama Mungu ni mmoja alete manabii na dini tofauti tofauti. Ndio kusema kitabu cha Efeso 4, naomba Sheikh wangu kidogo, nina vitabu hapa nimetembea navyo kidogo. Hebu nitolee kitabu cha Biblia hapo, kitabu cha Efeso 4. Fungua tu upande wa kwanza huko. Kwa hivyo leo tumefika katika mji wa Marigatini. Dadangu, ujambo lakini karibu. Mimi naitwa Abubakar John, kusalimia dadangu, usiniogope.
Asante. Songea sasa, unajua tutakuwa mbali kidogo. Wacha nisimame hapa hivi. Haina tatizo hapo. Efeso 4, songea kiti hapo ndio uweze kuona. Efeso 4:4.
Kitabu cha Efeso 4:4 inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Asante sana. Mwili wetu sisi ni mmoja. Kwa mfano ukiona mzungu hapa, kuna Mhindi, kuna Mchina na kuna mimi Mwafrika kutoka Kenya na Mwafrika kutoka Tanzania. Tukikatwa sote tunatoka damu nyekundu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Eh?
Ni ukweli.
Ni kweli eh? Na imani pia inafaa kuwa ngapi?
Moja.
Imani iwe moja. Asante. Unaona imani ikiwa moja, na leo je, wewe unaamini kwamba tuna imani moja leo?
Sijui.
Ukimini Muislamu na wewe ni Mkristo, unaona imani ni tofauti.
Sidhani kama ni tofauti kwa sababu wote tunamwaminia Mungu mmoja.
Aha. Asante sana. Leo kuna mambo ya ajabu umeniambia sana ya kwamba wewe kama Mkristo unaamini kwa Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Asante sana. Je, unaamini Mungu ana mshirika? Washirika?
Mshirika? Washirika ndio.
Aha, ana washirika. Asante sana. Kwa hivyo hebu sikia Mwenyezi Mungu anasemaje Qur'ani hapo, Qur'ani sura ya 70, Qur'ani 5 aya 73. Mungu anasemaje? Tutakuja huko pia kuwatembelea.
Quran 5:73, 5:73 inasema,
73. Yanaonekana eh?
5:73 inasema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na kama hawataacha hayo yasemao, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
Asante. Mwenyezi Mungu ameahidi adhabu mbaya kwa wale watu wanaosema kuna Mungu zaidi ya mmoja. Wewe unaamini kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Asante. Hebu nikuulize, leo ukienda shule kwa mfano hao watoto wadogo ukienda shule ukiuliza 1 plus 1 plus 1 inakuwa ngapi?
Tatu.
3. Lakini kanisani tunaambiwa 1 plus 1 plus 1 equals to 1. Ni kweli si kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hebu nikuulize, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho ni ngapi?
That's one.
Eh?
That's one.
That's one. Eh? Sasa mzee wangu songea karibu, usikae mbali. Songea tu hapo eh. Songea hapa. Unasema ngapi?
Three in one.
3 in 1. 3 in 1 ni kivipi? Hebu nielimishe.
Three in one, it means that we have our God the Father and the Son who is Jesus Christ and the Holy Spirit.
Wangapi?
That's who is our guide.
Watatu. Asante sana. Kwa hivyo unaamini kuna Mungu watatu, ndio Mungu akasema ya kwamba itawakamata adhabu yumizao wale watakaosema Mwenyezi Mungu kuna Mungu watatu, basi Mwenyezi Mungu amewaahidi adhabu mbaya kabisa. Je, wewe kwa mujibu wa Yesu, Yesu alifundisha Mungu wangapi?
Yesu. Yesu hakufundisha Mungu, miungu.
Hebu nisomee kitabu cha 17:3. Nikushikie, wacha nikushikie. Ah, usiondoke, usiondoke ndugu yangu, nitazungumza. Usikimbie. Asante. Ndugu yangu, mbona unakimbia bana? Acha salimiane na hapa. Brother vipi? Mbona unahuzunika hivi sana? Ni kama una huzuni nyingi. Rasta, mambo?
Poa.
Niambie mazee.
Mimi niko fresh.
Aha, asante. Wewe kidogo unajua marasta ni watu kidogo mashujaa. Hebu kiti vizuri kidogo, simama tu vizuri. Unajua ulivyosimama kidogo unanitisha.
Niko sawa hivi.
Sasa mimi naitwa Abubakar Koech. Unaitwa nani?
Kurui.
Urui, amone.
Poa.
Gorongale.
Mambo ni safi.
Mbona safi. Ya bwali mbano.
Margat, Margat.
Margaret sehemu gani bana? Margaret ni kubwa.
Margatini.
Margatini hapa tulipo eh? Asante. Mimi Muislamu ndugu yangu Ras. Wewe dini yako?
Mimi siendangi
Hauendagi. Na mbona uliamua kuacha kwenda kanisani tu? Ulizaliwa katika dini gani? Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Mkristo. Mbona ukaacha Ukristo ambao kwamba wazazi wako walikuwa wote ni Wakristo?
Hauna.
Eh? Sasa mimi nimekuja rasmi na sijakuja kwa ubaya, nimekuja kwa roho safi.
Hauna.
Kwa maana tunaambiwa katika amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na mimi nimekupenda kama nafsi yangu, vile nimependa nafsi yangu na mimi nimekupenda. Kwa hivyo nimekuja kukualika katika ile nyumba ya Mungu.
Unaona ile nyumba? Ile nyumba ya Mungu ushaiona viti ndani?
Sijaona.
Hakuna viti. Na kanisani kwa viti.
Iko
Hebu nisomee Torati ama nisomee Mathayo 21:12. Nataka kuangalia hapa kidogo.
Mathayo 21:12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Asante sana. Yesu alipoingia katika hekalu akapata kuna watu wanaonunua na kuuza. Yesu akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao. Kisha Yesu akawaambia, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala. Nyumba ya nini?
sala
Kumbe Yesu anasema nyumba ya sala ili ikamilike haina meza na nini? Amepindua meza na nini?
na maviti.
Yaani ukiingia kwa nyumba ukapindua meza na viti, fanisho kwa kando, una haja nazo kweli? Ndio Yesu akapindua meza na nini?
Na viti.
Kumaanisha kwamba katika nyumba ya ibada ambayo kwamba inastahili kuabudiwa Mungu, nyumba ambayo kwamba haifai kuwa na nini?
Na viti na meza.
Viti na meza, eh? Asante sana. Ikiwa nyumba haina kati ya kanisa na msikiti gani haina meza na viti?
Mosque.
Mosque. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na nini?
Na meza na kiti.
Ndio kwa maana Yesu akaamrisha kwamba nyumba ya sala isiwe na nini?
Meza na kiti.
Sasa wewe utachagua ile Yesu alichagua, utachagua ile wanadamu walichagua?
Ni Yesu alichagua.
Yesu alichagua. Kwa hivyo wewe ukiangalia nyumba ambayo kwamba aliingia Yesu, kwa maana ukiangalia katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 inasemaje? Luka 4:16. Luka 4:16. Unaweza keti kidogo kama utaona Uko sawa?
Amioza.
Itabidi msomaji wangu sio utasimama kidogo ndio.
Aha.
Wewe uniform pale kwenye nani?
Luka 4:16 inasema
16. Yes.
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndio. Ndio.
Akaingia katika sinagogi,
Wacha waje hapa kidogo, naona kuna giza.
akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Kama desturi ya Yesu Bwana Ras, Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Hapo imesema inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Hii sinagogi ni nini ndugu yangu?
Mimi sijui.
Haujui. Hebu nivutie hapo kitabu kimoja hapo kwenye Biblia yenye mafafanuzi zaidi. Tuweze kuangalia nini maana sinagogi. Sinagogi. Au usiondoke, andiko lako la mwisho ndugu yangu, usikimbie. Mbona unakimbia? Andiko, mbona unakimbia ndugu yangu? Malizia sinagogi.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Brother, njoo tusalimiane kidogo, usiniogope bwana. Ama tu hapo pia kuna shida tu. Tunapenduka tu. Ngoja kidogo, salamu tu. Salamu ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Ekiru. Ekiru.
Ekiru. Okay, unatoka sehemu gani?
Niko tu hapa Marigat, ni wa Marigat.
Ndio. Asante sana. Ekiru, mimi nimekuja kukukaribisha wewe katika nyumba ya Mungu inaitwa msikiti. Na hii msikiti ni nyumba ya watu wote. Uwe Kalenjin, uwe Turkana, uwe Pokot, uwe Msomali, uwe Mwarabu, wewe pale kule msikiti uko free.
Ehe.
Sasa leo nimekuja wewe nikukaribishe tuwe tushiriki pamoja.
Na nikisema siendi hivyo.
Sasa ukisema kweli ni hiari yako, si lazima ulazimishwi. Mwenyezi Mungu anasema la ikra fi din, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Yaani sisi hatujakuja kulazimisha, tumekuja kukueleza ukweli. Kama utapendelea unakaribia kanisani.
Ehe.
Hebu kidogo chini yangu ikae hapa kidogo. Aha. Anasema nenda kanisani 15 katika 15 18 Wakorintho wa kwanza msomee. Ama 11 17 Wakorintho wa kwanza msomee.
Mara moja wangu wangu kabisa.
Watu Marigatini mbona mnakuwa woga? Sheikh, kwa mpole tu.
Hawataki kusomewa, waoga kweli, wanaogopa vitabu zao.
Unaogopa vitabu bwana.
Hatari.
Wacha tuzungumze na yule mzee kidogo, ndio nilikuwa na mzee, ulikuwa na jambo la kusema wakati ile, nikasema nikusalimie kidogo, vijana wamekuwa woga sana. Ndio mzee wangu, unasema unaitwa nani?
Mimi ndo Kanyi.
Kanyi. Asante horo wako.
Ndina uru.
Mwisho nako.
O guku.
Ni modo wa Marigatini.
Yaani
Asante. Sasa mimi nimekuja kukukaribisha wewe katika Uislamu Kanyi. Unasemaje bana?
bado sijajipanga bado.
Sasa paka ujipange bana, hapa kuna cha lazima ubebe mzigo ama nini? Hebu una swali yote pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Hakuna swali tu, ni ile napenda dini, sina swali.
Okay, na mimi bana, mimi nina swali na wewe. Na swali na wewe. Umesema unashiriki na kanisa gani?
Mimi kwa kweli nilikuwa Mkristo zamani, lakini siendangi kanisa.
Kwa nini? Unaweza nipatie sababu moja pengine ya wewe kutokwenda kanisa?
Ile sasa sijui nitasema aje kweli.
Eh? Hebu acha nisome andiko moja hapa, pengine ndio sababu ya kukuzuia.
Ninasema nini kweli?
11:17 Wakorintho wa kwanza. Hebu sikiza hapa. Wewe ndio kisababu. Wewe ndio kisababu ya kuzuia kwenda kanisani. Okay, tukae na kanya hapa kidogo ndio tukae hivi. Mambo natakiri hapa. Mambo kiti.
Kanya ataona tumemweka katikati, atakuwa na mchecheto kweli.
Umekuwa woga kweli kweli.
11:17 Korintho wa kwanza inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu.
11:17 Wakorintho wa kwanza. Wa pili. Oh, sawa sawa ni hapa hapa.
Mnakusanyika si kwa faida, ndio hiyo.
Ndio.
Si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Asante sana. Tunaambiwa kwamba hasara inapatikana wapi?
Kanisani.
Hivyo ndio ukawacha kwenda kanisani kwa maana kuna nini?
Hasara.
Unaona eh? Tunaona Biblia imesema ndio kwa maana wewe ukawacha kwenda kanisani, ni vizuri uache kwenda kanisani kwa sababu kunapatikana hasara, ipatikane faida. Kwa maana Yesu hakuwahi kwenda kanisani, kweli si kweli?
Ni kweli.
Ama kuna ushahidi Yesu alienda kanisani?
Biblia inasemanga Yesu alisijui alizaliwa wapi na akakuwa
Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Bethlehem?
na Wayahudi.
Ushaona eh? Na kanisa, hebu nikuulize swali moja. Yesu amezaliwa Jerusalem, kweli si kweli?
Kweli.
Unajua kanisa ya kwanza iko wapi? Kanisa ya kwanza ni kanisa Katoliki, iko Vatican City, Rome. Roma. Roma na Jerusalem ni sehemu mbali mbali kabisa. Kwa nini kwa kina Yesu alipozaliwa Yesu hakuna kanisa, lakini kwa kanisa ikaanza mbali?
Yaani kama wazungu ndio walileta ama.
Aha. Sasa unaona, kumbe unajua kanisa ni mali ya wazungu. Hebu nikuulize wewe, tangu ushai kuona crusade, nafikiri umetembea tembea town ama umekuwa ukikaa tu katika mji. Umetembea town ngapi wewe?
Imetusunga mingi sana.
Town mengi. Ushai kuona crusade? Unajua crusade?
Najua.
Crusade. Tangu ulipoanza kuona crusade, ushai kuona Muisraeli akihubiri?
Hakuna Mwisraeli.
Unaona kwa nini unajua walishika maagizo ya Yesu. Hebu 15 Mathayo inasemaje?
15 kitabu cha Mathayo
Kwa watazamaji wetu wa chaneli hii mpendao, chaneli ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya. Leo tunazidi kuletea dawa mtaani tukiwa na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tuko nao katika mti huu ambao kwamba wanapenda kuchukua kupumzika kidogo, na tuko na ndugu yetu hapa na tuendelee na maandiko. Hebu soma Sheikh.
15 Mathayo inasema, hao ten ashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Sikiza hapa. Sikiza.
Hao ten ashara, yani hao 12 Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anamwambia katika njia ya mataifa, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, msiende. Afadhali mshike njia kuendea watu gani?
Makondoo yenye imepotea
Ya nyumba gani?
ya Israeli.
Israeli. Asante sana. Kwa hivyo injili inafaa kwa injili, kumbe injili ambayo injili ya Yesu ni kwa watu gani? Wa Israeli.
Kwa Israeli.
Na Yesu anamwambia katika 10:23 Mathayo, anazidi kusemaje?
10:23 inasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Asante. Wewe unavyojua Yesu anarudi, si ni kweli? Hata sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu ni dalili ya kiyama. Yaani Yesu atakapokuwa amerudi, dalili ya kiyama tayari, si kiyama kimekaribia, bali ni dalili ya kiyama. Na ndio maandiko yanazidi kusema, anasema ya kwamba watakapofukuza yani mji huu, yani Yerusalemu, kimbilieni Galilaya, kimbilieni Galilaya, kimbilieni Nazareti, kwa maana hamtaimaliza miji ya Israeli hata japo mwana wa nani?
Mwanadamu.
Mwana wa Adamu. Na mwana wa Adamu amerudi.
Bado hajakuja
Kwa hivyo injili inafaa kutoka Israeli mpaka rudi nani?
mwanadamu.
Unaona hao walioleta injili wamekosea, kwa maana injili ni wazungu walileta.
Wazungu ndio walete.
Umeona ndugu yangu eh?
Ni kweli ukweli.
Sasa unasemaje?
Nasema tungoje mwanadamu basi.
Sasa nasema hivi. Sasa unajua Yesu alihubiri injili yake katika msikiti. Ushaona bana? Na msikiti iko paka hapa Kenya, kweli si kweli?
Iko.
Ama hakuna?
Iko. Si ndio iko hapa mbele hapo.
Sasa unasemaje ndugu yangu? Hii ndio nyumba yako inakufaa wewe. 72:18 Qur'an, hebu msomee. 72:18 Al-Karim.
Ushaona Qur'an? Hii ndio Qur'an sasa.
Ushaiona hiyo Qur'an hiyo?
72:10
Yaani Qur'an haiwezi kupotea maana yake, kwa maana lugha iliyoshuka nayo, lugha ya Kiarabu unaiona iko pale. Kwa mfano leo ukiuliza Mkristo lugha ya Yesu atakwambia.
Jui.
Lakini sisi lugha ya mtume wetu Mtume Muhammad sisi tunaelewa.
inasema, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama wewe unampenda Mungu inabidi uende katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti eh? Kwa hivyo tunaona kwamba kuna msikiti, msikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu tayari ashasema kwamba msikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe tunakuomba, tumekuja kukukaribisha katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Kwa maana bila kwenda katika nyumba ya msikiti hakuna nyumba yote ya ibada manabii walioingia isipokuwa nyumba iliyojulikana kama msikiti. Umeshaelewa?
Ndio.
Pengine unaweza kuwa mpata swali yote.
Hakuna swali.
Asante. Ningependa kufuliza kitu kimoja. Waislamu sisi tunapokwenda chooni, msalani pale, tunatumia nini?
Maji.
Asante. Na nyinyi Wakristo mnatumia nini?
Tumia vitu mingi tu, makaratasi. Unaweza tumia mawe, msogoro.
Usogoroo pale,
Mawe.
Wakati mwingine mnakaa chini pia kwa nyasi mnajivutavuta namna hiyo, kweli?
Unaifuria chini.
Hebu 23:10 Torati. 23:10 Torati. 23:10 unaangalia ikiwa sawa ndugu yangu.
Ni ukweli?
Uangalie pale tukaa.
Kwani wanatumia ni msogoro?
Unaweza Mungu paka unaweza kuja paka unachukua.
23:10.
Ni kubwa. Sikia.
Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara kwa ajili ya aliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo, lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Asante. Yaani ikiwa mtu wako si msafi ametoka pengine na uchafu, haja ndogo ama haja kubwa, anasemekana tumie nini?
Maji.